Yanga wataja sababu za kutoboa CAF. Mara baada ya kupangwa katika kundi D la makundi ya kombe la Shirikisho Afrika,Uongozi wa Yanga umezitaja sababu ambazo zitapelekea wao kuweza kusonga mbele na kutinga hatua robo fainali ya michuano hiyo, huku wakiwataja baadhi ya wachezaji wao kama Diarra, CEO wao Ande Mtine na kocha wao Nabi kuwa ndio sababu za wao kufanya vyema. Yanga katika makundi ya kombe la Shirikisho wamepangwa na timu za TP Mazembe kutoka DR Congo, US Monastir kutoka Tunisia na Real Bamako kutoka nchini Mali. Akizungumza kuhusu sababu za Yanga kuweza kutoboa katika kundi lao, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa moja kati ya sababu kubwa ya wao kufanya vyema katika michuano hiyo ni kutokana na wenyeji walionao ndani ya vikosi vyao kuhusiana na nchi husika ambazo wamepangiwa kwenda kucheza na timu zinazotoka katika mataifa hayo husika kama Diarra anayetokea Mali, kocha Nabi anayetokea Tunisia na CEO wa Yanga ambaye amewahi kufanya kazi ndani ya TP Mazembe. Na nukuu maneno yake, "Yanga tuna watu na hii ndio sababu ya sisi kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa kwa kuwa katika kila taifa ambalo sisi tunakwenda kucheza basi tuna watu ambao wanaweza kutusaidia kutupa mazingira mazuri ya kuwafahamu wapinzani wetu na tukafanya vyema. Ukianzia kule Mali ambapo tunakwenda kucheza na Real Bamako, basi huko tunaye mwenyeji wetu ambaye ni Diarra. Ukienda Tunisia ambapo tulitoka kupata ushindi na safari hii tunakwenda kukutana na US Monastir, kule wapo kina kocha Nabi, Helmi Gudichi ambaye ni dokta wa viungo na daktari wa timu pia, Yusef Amari, wote ni wenyeji wetu. Ukija kugusa kwa TP Mazembe kutoka DR Congo, huko ndio usiseme kuna watu wengi. Kwanza CEO wetu Ande Mtine amewahi kufanya kazi ndani ya TP Mazembe, hivyo anafahamu vitu vingi sana kuhusu timu hiyo, lakini pia kuna wachezaji wetu wengi sana kama kina Mayele, Bangala, Moloko, Kisinda, Juma na Makambo, wote wanaifahamu vyema timu hiyo, hivyo tunao nafasi nzuri ya kusonga mbele, alisema kiongozi huyo.